Yaani unavyoambiwa kwamba kuna michezo michafu ndio ile inayofanywa. We mtu kaja karudi kafanya comeback kwenye dabi, goli mbili zimechomolewa, alafu unasema ajui. Ajui sasa ajui nini? Eh? Anakuja na mechi sita sita chungu mzima tano unasema ajui. Au sijui mimi Mzaramo wa Simba jamani. Hebu niambieni, mimi unaweza kuwa mimi sijui. Naweza mzee wa kibuyu njoo. Hebu kipige kwanza kiwashe hapo hapo kwanza. Sogea hapa karibu. Karibu hapa kiwashe kwanza kidogo mzee. Ewa. Ehe.
Yule ndio mwenyewe Kalumanzira
Haya, kizime kidogo. Kalumanzira huyo. Hatari huyo. Kutoka Simiyu huyo.
kutoka Simiyu moja hiyo.
Mzee wa kibuyu kutoka Simiyu. Bwana kocha kaonewa au
Kocha wa Yanga. Kocha wa Yanga wamemfukuza.
kwa nini?
Wazee wamezeeka, wamemwonea wazee wamezeeka. Wanachezesha wazee. Eh?
Bwana timu yao sasa hivi ilivyo sio ya kwenda kushindana na Simba.
Eh? Eh.
Umeelewa? Si kocha yule yule kamfunga Azam 2 dakika 10 za mwanzo. Wakamsifia ile kasi na kocha mzuri. Leo anafukuzwa si hata wiki mbili bado. Leo unasema boli haitembei. Sisi Azam si tumegerauka naye pale. Sasa hapa ndo wanatuonyesha kwamba ile walifanya ubadhirifu. Ndio maana nakwambieni wanamlainishia. Yani kama mahindi basi wanampa meno atafune. Kwa hiyo ina maana lazima watanani, lakini wanamuonea. Wao wanachojua kwamba wamefanya usajili ambayo waliofanya haukuwa sahihi. Ndio maana moja tu kabakia yule mmoja yule, na wanamsifia sasa hivi, wanamchangia 5,000 kisa alikimbia na Rushaini, Rushaini kateleza kaanguka, basi yule apewe 5,000.
Baki atachukua.
Atachukua. Ndo mchezaji ambayo anayong'aa muda wote, mchezaji ambayo aliyomdhalilisha Msomali wa Magoroto kwamba yeye alikuwa sahihi kuendelea naye, lakini yeye alimuona hafai akaenda kumtupa polini. Kwa hiyo karudi kwenye timu yake yenye thamani na timu yake yenye nyota naye tutamuona sana kama alivyokuwa Emmanuel Okwi. Na Chama tutamuimba vile vile, atabeba huyu. Ukifanya mchezo kila tunapokwenda atabeba, kwa sababu kwanza anajitunza, lakini pili anajitihada. Na Simba sasa hivi Chama ndo playmaker, ukiacha playmaker ina maana pale unakaa unamwangalia Luemba yupo kazi nzuri, Neo Maema kafufuka, kaja upya, lakini ukija ukimwangalia Libisa hapo ndio Ansetiura yuko majeruhi, watu tumekaa tumesahau na hatutaki kukumbuka kama
Chama ndo
Tumeshamsahau.
tulikuwa na Ansetiura yuko majeruhi.
Tena tumeshasahau.
Sasa akija kurudi na yeye balaa litakuwa kubwa. Kwa hiyo ina maana Elia Mpanzu Kibisawala unaona anaondoka, anachukua watu wanakimbia. Kwa hiyo ina maana kuna mambo yanakuja matamu zaidi. Na tutaiona Simba tarehe 10, usisahau tuko tena hapa.
Tuko hapa tarehe 10.
Usije ukakimbia. Tarehe 10 tuko hapa.
Siwezi nikakimbia.
Basi tarehe 10 tupo hapa.
Tarehe 10 tuko hapa.
Jitahidi uje, balaa litakuwa zito.
Na Young Africans leo wameshinda goli 1-0, ila macho mengi na hususan lawama nyingi zimeenda kwa mwamuzi. Pengine mwamuzi amepariwa, watu wanasema KMC kadhurumiwa mtaalamu.
Tena penalty nzuri.
Alafu unakuja unamdhulumu mtoto mdogo anajitafuta, yani anakwenda ana msiba mkubwa unamdhulumu.
Eh?
Ile haifai. Waamuzi wajirekebishe yale mambo ya aibu. Wasikae kama wanaongaonga marefa, yale mambo hayafai.
Yamepitwa na wakati.
Unamdhulumu, yani unamdhulumu mtu ambayo hali yake, yani unamdhulumu fukara kweli. We unaweza kumdhulumu yatima? Yule yuko anajifia, kapata, kajitahidi alichokipata mpe.
Yatima, mali ya yatima hailiwi.
Akifungwa, kwa sababu tunakwenda 99% yule wa kufungwa. Kwa hiyo kama kuna kitu kakipata siapewe, sie kama Simba mtu akipata kama vile alafu hajapewa tumeshinda, hatuwezi kuja hapa mkanioji mimi nikawa nachangamka. Nitanyongea tu kwa sababu naona nimeshinda, basi nafsi yangu inanisuta. Lakini wenzetu hiyo utapeli ndo wanapenda kweli kweli.
Wanafurahi.
Wanapendaga hivyo vya bure.
Utapeli wanapenda kweli kweli.
Wanapenda sana.
Sana sana.
Na mtaalamu, pengine mashabiki wa upande wa pili wanasikilizwa mno na uongozi wao kwa kile ambacho walichokuwa nakisema kwa mwalimu, na tumeona mwalimu kweli kapewa senke.
So wanasikilizwa, wanaanza kutumwa wale na sie tofauti. Wanaanza kutumwa, nendeni fanyeni hichi, fanyeni hichi.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante.